Hello dear friends, welcome again to my channel, is me Teacher D. Tunakumbuka hivi karibuni ilitolewa tangazo la ajira kwenye kada za afya. Na sasa kuna tangazo sasa leo limetoka tarehe 28 mwezi wa 8 kwa kuhusiana na tangazo la kuitwa kwenye usaili. Sasa watu wote ambao waliomba nafasi hizi, kuna wito wa kwenye usaili kutokana na maeneo na vituo mbalimbali na watu wameainishwa hapa. Kwa hiyo cha msingi ni kuangalia jina lako na kuangalia ni wapi umepangiwa kwenye usaili huo na tarehe yako ya usaili. Watu ni wengi sana, peji ziko zaidi ya 700. Right, sasa mimi nataka kwanza nikusomee tangazo lenyewe, lakini pia mambo ya kuzingatia au ambao unatakiwa kuyafanya utakapokuwa unaenda kwenye usaili huo. Tangazo linasema kwamba katika katibu wa Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma kwa niaba ya MDAS na LGAS anapenda kuwataarifu waombaji kazi wote walioomba kazi kuwa usaili unatarajiwa kuendeshwa kuanzia tarehe 2 mwezi wa 9 2024 hadi tarehe 12 mwezi wa 9 2024 na hatimaye kuwapangia vituo vya kazi waombaji kazi watakaofaulu usaili huo. Wasailiwa walioitwa kwenye usaili wanapaswa kuzingatia maelekezo yafuatayo. Sasa hivi ni vitu vya muhimu ambavyo kama umeomba na jina lako limerudi unatakiwa kuzingatia au kwenda navyo. Cha kwanza, usaili utafanyika kuanzia tarehe kama ilivyoonyeshwa kwenye tangazo hili. Muda na sehemu ambapo usaili utafanyika imeainishwa katika kila kada. Mbili, kila msailiwa anatakiwa kufika kwenye eneo la usaili akiwa amevaa barakoa, maski. Lakini kwa hiyo hiyo moja tu inaweza ikakutoa kwenye usaili. Lakini kila msailiwa anapaswa kuwa na kitambulisho kwa ajili ya utambuzi. Vitambulisho vinavyokubalika ni pamoja na kitambulisho cha mkazi, kitambulisho cha mpiga kura, kitambulisho cha kazi, kitambulisho cha uraia, hati ya kusafiria au barua ya utambulisho kutoka serikali ya mitaa au kijiji unachotoka. Lakini namba 5 anasema wasailiwa wanatakiwa kufika na vyeti vyao halisi kuanzia cheti cha kuzaliwa, cheti cha kidato cha 4, kidato cha 6, astashahada, stashahada, stashahada ya juu, shahada na kuendelea kutegemeana na sifa za muombaji. Lakini anasema kwamba wasailiwa watakao wasilisha testimonial, provisional result, lakini statement of result, hati za matokeo ya kidato cha 4, cha 5 na cha 6, form 4 and form 6 result slip havitakubaliwa, na anasema kwamba hawataruhusiwa kuendelea na usaili. Namba 7 ni kwamba kila msailiwa atajigharamia kwa chakula, usafiri na malazi. Kila msailiwa azingatie tarehe na muda mahali alipopangiwa kufanya usaili. Kwa waombaji waliosoma nje ya Tanzania wahakikishe vyeti vyao vimehakikiwa kwa kuidhinishwa na mamlaka husika. Lakini namba 11, waombaji kazi ambao majina yao hayakuonekana katika tangazo hili watambue kuwa hawakukidhi vigezo, hivyo wasisite kuomba tena pindi nafasi za kazi zitakapotangazwa na kuzingatia mahitaji ya tangazo husika. 11 iko bold kabisa. Kwa kada ambazo wanatakiwa kusajiliwa na bodi zao za kitaalamu wanapaswa kuja na vyeti vyao halisi vya usaili pamoja na leseni za kufanya kazi. Wasailiwa wote walioitwa kwenye usaili wahakikishe wanaingia kwenye akaunti zao na kunakili namba ya mtihani kwa kuwa namba hizo hazitatolewa siku ya usaili. Na mwisho kabisa ni kwamba wasailiwa wote mnajulishwa kuwa hali ya hewa ya jiji la Dodoma ni baridi, hivyo mnashauriwa kuvaa nguo zinazohimili hali ya hewa ya baridi. Sasa hapa kuna mikoa sawa na vituo au kumbi za kufanyia usaili. Kwa Dar es Salaam anaonesha kila mkoa, ameonyesha mikoa yote ambayo itaongoza au itatumika kwa ajili ya usaili. Lakini na inaonesha kituo cha kufanyia usaili kuandika writing interview, kituo cha kufanyia usaili mahojiano oral interview. Kwa hiyo wameainisha kila mkoa na eneo lake litakapofanyikia. Lakini pia kuna ratiba ya usaili na mchujo ambayo imeainishwa hapa. Nitaweka hii linki kwenye description, utadownload na utajisomea mwenyewe tangazo taratibu na muda na kila kitu. Lakini ratiba ya usaili wa mahojiano na yenyewe imeonyesha ratiba na kila kitu. Na sambamba na hilo, Inakuja sasa majina kutokana na kada mbalimbali. Sasa hizi majina ni mengi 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 sana, mengi mno kiasi kwamba siwezi kukuruhusu wetu uanze kusoma jina moja moja. Peji ziko zaidi ya 717. Sasa kama peji ziko 717, it means watu ni wengi na majina ni mengi. Cha muhimu sasa mimi ni kwamba nitaweka linki ya hili tangazo. Unavyoona hapa ina count kwamba kufikia idadi ya mwisho tuone ni watu wangapi. Nitaweka linki kwenye description uweze kudownload hili tangazo na kuweza kuona kama na wewe je ni miongoni mwa watu ambao wameitwa kwenye hizi ajira na ni kwenye huu usaili. Cha muhimu zingatia hivyo vigezo ambavyo vimeainishwa hapo ili usije ukakiuka au ukakosa kwa sababu ya kuto kuzingatia vigezo ambavyo vimeorodheshwa hapo. Na majina yako jumla, kwa nasubiri nione jumla ya majina, kuna majina 8,125 ndio watu ambao mmeitwa kwenye usaili. Thanks for watching. See you next time with me Teacher D. Bye bye.